All right, guys, here today's top stories in our What in the World segment. Number one, there's a man who tried to win a race ahead of Governor Natembeya, and he got pushed out of the way by security. Here's the tip.
The brother is before. Obuli omuntu oboswa. Buli tebakwatagana.
Truly, the egos of politicians in this country by far supersedes our national debt. Second story of the day, when we were told that the National Assembly is under state capture, many called it a hoax. But now we have the opportunity to witness the chief architect of the National Assembly's state capture in motion. Here's the tip.
Bunge lazima ipitishe sheria vile nimependekeza, ndio tuweze kukomesha mambo ya ubinafsi katika procurement na utendakazi wa mambo ya serikali. That is very important. So I want
Ati bunge lazima ipitishe sheria vile nimependekeza. I would dare say that the same way the spirit of Elijah lived in Elisha, it is the exact same way the spirit of Moi is living in Ruto. Now, the third and final story of the day, I told you guys the other day how police hunyanyasa watu in town using pingu to extort money from people who have committed no crimes. And it wasn't too long before I found a prime example. Just check this out.
Washike ule mwenye anauza pombe, si wenye Mimi sijaibia mtu na Siendi mahali. Mimi si mwizi baba, unaona nilikuwa naomba change kwa duka pale, wamekuja wameniweka pingu.
Wewe hujaibia mtu, waende washike mwenye anauza pombe.
Imagine.
Mbona unashika Washike mwenye anauza pombe.
Na washike hata wenye wanauza pombe. Mimi nimekosa nini? Wanipeleke ndani wanikule 3,000 itoke wapi saa hii?
Hiyo hakuna, hiyo ni ujinga hiyo.
Pesa itoke wapi saa hii? Washike mtu wa pombe.
Kama wanataka pesa sisi wanalipa na serikali bwana. Pesa gani wanataka?
Imagine, unaona hakuna sister, mimi sikuwa na huyu.
Hakuna, hiyo ni ujinga hiyo. Kwani hii Kenya sasa watu
Mimi nilikuwa peke yangu. Wewe uko na huyu, si ndio? Amekosa nini? Amekosa nini huyu?
Kwani siku hizi Kenya watu wana haki ya kutembea?
Eh.
Awashe
Mimi hakuna mahali naenda mzaeli, hata serikali, hebu pigeni video. Boss, pigeni video bro, pigeni video boss. Mimi kunyanyaswa Nairobi.
Mimi sasa tuko live.
Imagine, tulia.
Tuko live.
Wacha kae na pesa gari kwanza, pesa ikipotea ndio tutajua.
Wacha kae na hiyo kwanza.
Pigeni mkosi Mjue mambo inaendelea hapa. I'm not a thief.
Wanashika mwenye anauza pombe.
Washike mtu anauza. Mimi siko kwa pombe, niko kwa duka.
Watu wanaokota pesa hapa, mnalipwa
Mimi niko kwa duka.
Juzi mimi nilishikiwa hapa nikatoa shilingi 500.
Walipeleka wakiona.
If I were in a position to pass a law, I would make it so that any public servant who engages in extortion of their boss, the taxpayer, wapigwe 50 canes na wananchi. The same way in the US every citizen has jury duty when called upon, hata sisi tutakuwa na cop duty for men only. Siku ambayo by law if called upon you are to flog one corrupt police officer 10 times na upeane kiboko. Pale Uhuru Park in broad daylight, Citizen, NTV, watu wa bunge la wananchi wakuje. So that if you are extorting money, if you are a corrupt officer or official in government, hii misdemeanor ya kuiba unahanda watu 50, 100, 200, mwananchi mmoja anakupiga 10, anaenda shughuli zake, mwingine 10, anaenda shughuli zake. Ijae kikapu 50, you are released. Next time you are found under such an offense, the capital punishment becomes greater. We must create some law or something ndio hii tabia iishe. Pingu is not a business opportunity. Ati mukitumwa huko town muko na pingu tatu sababu mko watatu. Pingu moja ati one, you know, pingu inashika mikono mbili. Ati moja hiyo ni pesa umehesabu 200, hii ingine inashika mwingine. So mkiwa na pingu tatu mna expect 600 and above. Unasanya watu in drinking dens wapi wapi wapi, and then mnawapeleka nyuma, you collect money, you release them, mnaenda kushika wengine. It is a very disgusting behavior. The CS of Interior should just tell Kenyans, anyone anashika watu pingu akiextort Pesa apigwe na wananchi. That is a directive that could end that nonsense. Kama huyo jamaa ako shughuli zake, hata ako na overall, unamshika ati ni mwizi, ati atoe kitu. Why is it they're not defending themselves? Yeye anajitetea, wao wamenyamaza, and eventually they released him. That is the kind of reason why nobody wants to do any business in Nairobi. It is just a sick, disgusting county. KPLC hongo, wapi hongo, NCA hongo, Kanjo hongo, hata watu wadogo wamepewa pingu hongo. There are people who even operate na si askari. Pingu sijui ametoa wapi. They are harassing Kenyans in town. Someone needs to look into that. Now, I don't expect the current governor to do it. He's not concerned. But the incoming governor, nitamwelezea hizi mashida so that they are addressed from day one. Now, at the end of the day, guys, that's just my take. Do let me know your own comments in the comment section below, and I'll do my best to read them and to give you a response. Now, in the event you're here for the first time, please go on and hit the subscribe button. And if you're watching for a different platform, just head on over to YouTube, search for David Wafula, hit the subscribe button. You're going to be getting a ton of content of this nature. If politics is something you're passionate about, this is definitely the one channel that you really, really need to subscribe to. All right, guys, adios. Thank you for choosing David Wafula as your primary news platform. We put countless hours in research, recording, and editing. By showing up each and every day to watch our videos, you encourage us to generate more videos for the viewers. We are on a mission to inform, educate, and build a better tomorrow. To our thousands of followers in a world full of presidents, kings, and queens, you are the real gem. Adios.